Naam, mwanafamilia wa JMTZ, mi kazi yangu ni kukusogezea yale ambayo yatakuelimisha. E bwana, leo niko maeneo fulani hivi, niko na mzee wangu tuseme, nataka kukuletea kile ambacho amepitia kipindi cha ujana wake mpaka sasa alipofika, na hii yote inahusiana na kuhusu matumizi ya dawa za kulevya ambayo imekuwa ni changamoto sana kwenye jamii ya Kitanzania. Tutaongea, tutazungumza naye mambo mbalimbali hapo, utapaswa kusikia na utajifunza nini madhara ya dawa za kulevya.
Shukuru.
Naam, tukufahamu kwa majina.
Naitwa Paulo Joram Mwakechi.
Okay. Paulo Joram Mwakechi.
Ndio.
Umri gani mzee wangu?
Mpaka sasa hivi na umri wa miaka 57.
Mzee 57 na bado afya ni njema.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenisaidia na nilikubali kuachana na tabia ambazo tofauti hasa za madawa kulevya na nikarudi katika njia ya Mungu. Sasa naona neema ya Mungu katika maisha yangu.
Okay, sasa mzee wangu, hebu tuambie wewe ilikuwa nini chanzo kuingia kwenye dawa za kulevya?
Sababu kubwa madawa ya kulevya kwanza ilikuwa ni ujana. Ujana ule na makundi.
Kipindi hicho ukiwa na umri gani?
Kipindi hicho navuta madawa ya kulevya nilikuwa na umri wa miaka 27 baada ya kuwa niko ndani ya kazi. Maanake mimi nilikuwa ni polisi.
Ulikuwa ni askari polisi.
Nakumbuka mwaka wa 88 na miaka 22 nilijiunga na jeshi la polisi Tanzania.
Okay.
Nikaenda depo kule Moshi, nikarudi depo Moshi, nikaanza kazi mwaka huo huo katika Zanzibar.
Okay.
Nilifanya kazi Zanzibar makao makuu ya polisi mwaka 88, 89, 90 mpaka 93.
Naam.
Nilishindwa kazi baada ya kuingia katika kundi la madawa ya kulevya.
Sasa hapo kabla hatujaendelea, wewe ukiwa polisi halafu kwenye mazingira hayo hayo ukiwa kama polisi ambaye ni mtu ambaye unapambana na wale watu wahalifu na wenye matumizi kama wewe dawa za kulevya, uliwezaje? Ni kipi kilipita hapo kati mpaka ukaingia?
Kwa kweli ilikuwa ni tamaa ya mwili ndio ilichangia sana, na mitaa ambayo nilikuwa nakaa ni mitaa ambayo ilikuwa imekithiri madawa ya kulevya, na vijana ambao nilikuwa nakaa nao ni wale wenzangu ambao tumecheza wote, tumezaliwa rika moja. Lakini sasa pamoja mimi ni polisi, lakini bado nilikuwa nikirudi kazini niko nao pamoja katika sasa mikundi pamoja.
Nao mtaani.
Sasa ile ndo ilichangia mimi na mimi hebu nionje kidogo tena nikatumbukia kule. Lakini baada madawa ya kulevya kunikolea nilishindwa kazi, sababu kazi nilisimamishwa. Nakumbuka mwaka 94 kiongozi wangu wa kazi, kwa sababu ilikuwa tena uongo mwingi kazini, vile vile sendi mabaya, na vile vile ofisini vitu vinapotea potea kiajabu ajabu.
Mahudhurio hamna.
Saa nyingine wafanyakazi wenzangu wakiweka baskeli zao, mimi naazima nazichukua kiajabu ajabu.
Sasa kwenye vitu kupotea ofisini ulikuwa unafanyaje?
Ya kubwa na nakataa. Mfano baskeli ziko mfano kazini kwetu ofisini sehemu maalum, lakini mwenzangu saa kumaliza kazi baskeli haioni, kachukua nani? Na kwenye milango makao makuu kuna maskari, hakuna mtu alioingia. Na mimi napotoka na baskeli, askari mpaka mlangoni hana wasiwasi, anajua kwamba huyu ni askari, hawezi kufanya hilo,
Yeah, hawezi kufanya hilo. Kumbe ndo mwizi mwenyewe.
kumbe mwizi mwenyewe. Kwa hiyo sasa nikienda na hali ile mpaka kazi ikanishinda, kabidi nikaamua niache kazi.
Naam.
Kwa hiyo nikafukuzwa kazi kwa ajili ya manufaa ya
Kipindi hicho dawa za aina gani ulikuwa unazitumia?
heroin.
Okay.
Heroin, lakini kipindi hicho sio hii nyeupe, ni brown.
Okay.
Hicho ilikuwa ni brown na ilikuwa bei kidogo, sio kama sasa. Bei ilikuwa nafuu.
Okay.
Na pamoja na hayo, baadaye sasa mpaka mzazi wangu akawa sasa anaanza ku masikitiko mengi. Tena mimi baada ya kufukuzwa sana kazi tena nikazidi kuwa tafurani, naona kwamba sina kazi tena.
Naam.
Sasa hakuna njia nyingine ambayo nilikuwa nafanya ni wizi.
Wizi mtaani sasa.
Sasa mtaani wizi, nyumbani saa nyingine nachukua vitu afu mama akiniuliza nakataa. Nikaona hii nyumbani kuchukua vitu Sio vizuri. Sasa nikaanza wizi mkubwa, kuvunja nyumba za watu, kuburukia nyumba usiku, kukaba watu, kunyang'anya watu. Kuna kipindi mimi nilikuwa natembea na panga kiunoni na wenzangu wawili hao.
Naam.
Naona kwamba ushavuta madawa tafrani na mabangi, kwa hiyo ukiona mtu kumtolea panga, wenyewe wanasema kubwa vijana leo. Kwa hiyo ni unyang'anyi ile wa hivi hivi. Lakini baadaye maisha yangu tena yakazidi kuharibika, ikawa sasa maisha yangu tena ikawa gerezani, jela,
Ukiiba, ukikamatwa.
kamatwa jela, napigwa kama na makovu kama haya nachinjwa, mpaka sasa hivi natembelea fimbo, lakini nilikuwa niko mzima.
Huu mguni ilikuwaje?
Huu mguu ulikuwa ni kipigo. Tulikwenda wizini siku hiyo. Baada ya kwenda wizini na wenzangu watatu, tukaiba. Baada ya kuiba mwenzetu mmoja akakimbia, wawili tukapigwa. Kwanza mimi nikapigwa mguu huu, tuko chini tumelala. Watu wakachukua sasa, wanavuta petroli sasa, waje watumwagie watu washe. Na tayari hiyo. Sema kuna Zanzibar hiyo, kuna muhindi mmoja yuko juu ya gorofa anaona ile picha, akapiga simu polisi, jamani, kuna watu hapa wanauliwa.
Naam.
Ndio akaja polisi wakapiga bastola juu, watu wakatawanyika, tukachukuliwa. Maana ilikuwa tayari ni kifo hicho,
Yaani ilikuwa tayari mshamwagiwa petroli.
ndio tayari wanakwenda kuvuta, ni mtu anavuta kwenye gari, tuje tumwagiwe tuwashwe. Lakini Mungu katulinda kwa huyo muhindi ambaye kwa hiyo tukaenda hospitali, Mnazi Mmoja hospitali. Mimi nilifleti karibu siku 5, napigwa drip tu, nimezima siku 5 nimezima.
Umezima kwa kipigo cha.
Mwenzangu yule alivunjwa taya, mimi nilivunjwa mguu, nikachinjwa tumboni hapa. Kwa sasa mpaka madaktari waliotupokea akasema kwamba hawa watu tayari wameshakufa. Tukazingiwa zile pazia kwenye kitanda kwamba wazazi waje wachukue maiti. Nakumbuka tunaambiwa kuna mama mmoja wa kizungu, Save the Children, kule Zanzibar, anapita kwenye ward zile za kufanya, yani kufanya round kwenye ward.
Anakagua.
Sasa kuja kwenye ward ile ambayo ya maabusu, sisi ndio ward ya nani watuhumiwa. Akasema vipi watu hawa watu? Sema daktari anambia watu wamekufa tayari. Sasa kila kitu angalia tunavyohadisiwa, naona kama watu bado wazima. Kajaribu kutupima kile nani, hapati mapigo, hapati kabisa mapigo.
Mapigo naam.
Kona, lakini yule mwanamke daktari hakuchoka, alichukua kama tube naambiwa, akaingiza kwenye haja kubwa huko. Huko anasema ni kumoto sana. Kwa sababu kupima kwenye haja kubwa akapata mapigo, kwamba akasema watu bado ni wazima. Kwa sasa na hadi sio sisi tuko flat.
Naam.
Kwa hiyo akajaribu kutushtua ile moyo, ile mapigo katu press kwenye moyo huko, mimi ndio ile
Kakurupuka.
akasema naona wazima.
Ese.
Kwa hiyo ni kifo tayari, lakini Mungu ametulinda.
Amemnusuru.
Sawa. Ile kesi ikaenda, tukaenda gerezani tukashinda kesi. Lakini sikukoma. Sema hiyo kawaida, ajali kazini.
Baada ya kutoka gerezani shughuli ikaanza tena.
Tena tena madawa, wizi. Sasa ikawa maisha yangu mimi kwenye mwaka mmoja kuna miezi 12. Kwa hiyo kila mwaka mimi napata miezi 4 tu nje. Miezi 8 yote gerezani kwa wakati tofauti.
Miezi 8 yote gerezani. Naam.
Naweza kaa gerezani pengine miezi 3 mahabusu, nikitoka nakaa nje wiki 2 tena. Maisha kawa hivyo. Nakumbuka tena tulikwenda kuiba tena, tukaenda kwenye kipigo, lakini hiyo ilikuwa Dar es Salaam mwaka 93. No, sio 93, 2003. Kupigwa mimi nikapelekwa nani Ukonga kipindi hicho. Bado Ukonga. Na Ukonga kipindi hicho ilikuwa maji hamna, jela inakota furani, yani hakuna maji, watu magonjwa makubwa sana. Sasa mimi kukaa jela Ukonga nikapata maradhi ya kuhara tumbo, la kuhara tumbo. Na nimekaa gerezani Ukonga bila kupata matibabu mpaka nafika nikaingizwa sero ya wagonjwa wanaharisha.
Lakini nimekaa mule kwenye sero siku 9. Kwa hiyo kila siku zinatoka maiti mbili. Nikasema kesho nakufa mimi.
Zamu yangu. Say.
Kwa hiyo Mungu akanilinda. Siku ya pili yake mimi nakwenda mahakamani. Imekuja gari ya mahakamani, bwana jela anaambia huyu mtu asirudi. Nikaenda mahakamani Kinondoni nakumbuka. Yaani nimekwisha, nimehara, nimechafuka, nimekwisha nywele chawa. Kwenda Kinondoni pale mahakamani, wanashuka wale mabosi zangu. Askari ananiambia nyinyi mbona mnashuka, msaidieni mwenzenu. Sasa pale nje watu wote sasa wanaangalia nani anashushwa. Sasa mimi kushushwa ile watu wote nikawekwa nje pale. Kuwekwa nje pale kuna askari mmoja mimi nilikuwa naye depo. Akaniangalia sana, akasema, wewe sio fulani.
Kakufahamu.
Maana mimi ndiye fulani. Vipi? Basi yule askari akanisaidia msaada alofanya. Akauvua, unajua kuvua askari, kavua kofia, katoa mkanda, katoa shati, kachomolea mkanda haonekaniki, kachomoa hizi, akanichukua mpaka chooni, akanisafisha na maji, akaenda pale juu Kinondoni AB, akanunua mitumba akanivesha. Sasa hakimu anaulizia yuko wapi mshtakiwa? Yuko nje. Hakimu anasema huyu mtu huyu ndio mshtakiwa wewe. Kuna mlalamikaji huyu mtu, kama ni serikali, kama ni nani, mimi nitakulipa. Huyu anakufa. Sasa
Yaani kwa hali ile ambayo ulikuwa nayo.
baya sana.
Naam.
Sasa yule askari akamwambia wewe kwenu wapi? Kama mimi kwetu Sinza bwana. Chukua mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, shemeji yangu mke wa kakaangu, mimi kakaangu ni Charles Hilary.
Oh, Charles Hilary. Huu kwa sasa ambaye ni
Ni mkurugenzi wa habari Ikulu.
oh, I see.
Ni kaka yetu mkubwa yule, mama zetu ndugu.
Oh,
Sasa kufika nyumbani na kakaangu mmoja alikuwa anaitwa Ignas, yeye amekufa. Sasa naingia nyumbani wote hawakunijua. Nani anaboini fulani.
I see.
Pale pale ikachukua gari nikapeleka Muhimbili. Napeleka Muhimbili.